What's up guys, welcome back to my channel Yano Show KE. Tuko hapa na Van TV Media. So tumeweza kuona pale baba akiweza kuwa kule Addis Ababa na tumeweza kuona Wakenya wakiwa na hisia gani mseto kuhusiana na baba kuanguka kule AU. Na leo hapa niko kwa bunge la Changamwe, la bunge wazi la Changamwe hapa Mombasa, kuweza kuchukua maoni ya watu. Je, ona vipi kule kuanguka kwa baba na je itaathiri vipi siasa za Kenya? Tuko hapa na ndugu yangu H, kwanza kwa majina unaitwa nani na utuelezee je, umeonaje ule mchakato wote kutoka kule Addis Ababa?
Okay, mimi naitwa Osoro Emamba. Kwanza kabisa mimi kutoka jana vile nilikuwa naangalia wanasiasa wa Kenya, wananchi pia vile vile tulikuwa na mudi nzuri, tulikuwa tunaongojea matokeo tuone vile huwa tunaongojea kama siasa ya election vile kawaida. Raila Amolo Odinga huwa tunajiandaa kumuongojea ile kiti aweze kushinda. Kwa hivyo tunatumaini yale matokeo ambayo tumepata kwa sasa hivi ya kwamba baba wetu Raila Odinga ameanguka na atarudi nyumbani. Kwa hivyo mimi natarajia, nimehuzunika sana kama Mkenya, nimehuzunika sana kama mwana ODM, lakini vile vile hajapoteza, bado ni wetu, na vile vile tunajua 2027 iko karibu hapa, na 2027 ikiwa karibu, tunajua Raila hajatangaza kama anaenda nyumbani. Kwa hivyo inamaanisha Raila Amolo Odinga bado hako ngangari, bado ataweka mizizi yake ya ODM. Kwa hivyo saa hii ni kwamba wale ambao tutaanza kuanalyze ni nani ambaye alifanya Raila Amolo Odinga akapoteza hii kiti. Namba 2, lazima tuangalie hii mataifa ambayo imetuunga mkono ni upande gani ambao tuliegemea. Pia vile vile tumeona mataifa pia nao yanapiga kama block, kwa sababu Raila amepata 22 kama block, na hizi mataifa yengine ambayo yalikuwa yametuunga mkono ni gani na gani, na si kwa nini ambayo tumekosa hii mataifa yengine. Kwa hivyo kwa hii kiti lazima tuangalie, tujipange pia vile vile. Tukirudi hapa Kenya sasa, tulikuwa tunapiga kwamba Kalonzo tunaweza mleta on board. Kwa hivyo inamaanisha Raila tena atachukua ile space. Kwa hivyo ni kwamba tunaomba Mheshimiwa Raila William Ruto, vile alikuwa amepanga safari zake za Nyanza, ni apunguze, atafuta upande mwingine, kwa maana ya Nyanza bado Raila amerudi kuitawala. Kwa hivyo mahali atatoa mwelekeo hapo pia ndio tutaangalia kama sisi wana ODM. Kwa hivyo mimi namuombea akirudi, na nafikiri kuna ODM itakuwa imefika miaka yake 20 ikiwa inaongoza Wakenya. Kwa hivyo ile siku tunaongojea atoe ujumbe wake, tunaongojea hiyo siku ya mkutano wakati ODM itakuwa inasherehekea miaka 20. Kwa hivyo tunaongojea atupe mwelekeo wa kisiasa, kwa sababu yeye kwanza alisema alipokuwa ondoka, alisema Kenya ni yetu na yeye ni mwana Kenya, anarudi Kenya. Kwa hivyo alikuwa 50-50. Kwa hivyo vile amerudi, tunaongoja hiyo tarehe atuambie mwelekeo. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana kwa majina, naitwa Joel Awia, mchanganuzi wa siasa za bunge la wananchi. Swala la AUC kwa Raila Amolo Odinga limenifikia katika kikomo, manake sijafurahia, manake mimi ni mfuasi sugu sana wa Raila Amolo Odinga na sera za Raila Amolo Odinga huwa tunazipenda, lakini sasa tumeshukuru kwa yale ambayo yametokea, na mimi nasema kwa Raila Amolo Odinga, Kenya ni nyumbani. Hata kama umeanguka, rudi nyumbani, bado tunakuhitaji. Kuna maneno mengi ambayo yafaa ufanye ambapo yanaenda vibaya hapa Kenya, na tunasema hivi, mimi katika kauli yangu nasema hivi, Raila Amolo Odinga 2027 bado tunahitaji utupatie mwelekeo, na mwelekeo wetu wa kisiasa, haswa sera zako tunazipenda, na kuna wengi hapa, baadhi ya wachache ambao wanasherekea na haswa wanasiasa ambao walikuwa wakipiga upato kuwa Raila ukienda utaanguka, Raila ukienda utaanguka, lakini mimi nawapa ole wako. Hata kama Raila kweli vile walivyofurahia wanasema Raila kuanguka kwake wamefurahia, ole wako Raila ukirudi, nataka hawa watu tuwachunge vizuri, na tutawachunga in a way that hatutakubali waje nyuma yako, mwishowe wanakuja kusema kuwa Raila tuko nyuma yako, na ilhali wakati ulikuwa unataka kiti kikubwa, kiti ambacho kimeshinda kiti cha Wakenya, ambapo East Africa kwa jumla miaka 50 hatutaona huu uongozi wa AUC. Maanake sasa paka 50 years to come, ambapo hapa haswa Kenya tutangojea sana na tutasubiri. Mimi nasema hivi, kiti cha AUC ilikuwa ni kinyang'anyiro na kinyang'anyiro kimeisha. Sasa Raila Amolo Odinga, rudi nyumbani, Piga siasa ya nyumbani na tutakuunga mkono kama baba wetu hapa nyumbani.
Nafurahi tena, nafurahi sana sababu mimi matarajio yangu ilikuwa ni yaanguke. Kwanza hatuna uzito wa kwenda kusimama AU. Unajua kuna vitu ambavyo tunaongea kwa mdomo lakini kwa matendo hakuna. So ukiniambia mambo ya demokrasia, Kenya kuna demokrasia. Kenya kuna uhuni mwingi. Na yeye ametoka hapa na akaacha uhuni huko unaendelea. So akienda kule, alafu kitu kingine, ile siasa tunafanya Kenya huwa tunajisahau, tunafikiri ni siasa ambayo inafanywa nje. Hiyo ya makelele, sycophancy. Unajua Prime Minister wa Ethiopia ameuliza Musalia, na hii group yote hii imetoka, wamekuja sema, these are diehards wa baba, wamekuja kusupport. Sema they are not voting. Why did they come all of them? Ni ile sifa, kwa sababu tunapiga siasa ya Kenya, tunaona kama nje pia ni sawa na huku. So mimi nilikuwa nafurahi kwanza aanguke, kwa sababu you cannot ride on the blood of Gen Zs in the interest ya kwamba ulikuwa unaenda AU upate uongozi usaidie Afrika. Afrika gani wakati hapa nyumbani umetoka umeacha mess? Ungeanza kutengeneza nyumbani ndio ukitoka nje at least watu waseme kweli ulikuwa na nia nzuri, kwa sababu hatujaona mpaka sasa interest ambayo baba alikuwa nayo hapa, kitu ambacho baba alifanya hapa na kwenda kule aende apewe. So baba ameanguka, tukubali ameanguka, na tukubali alikuwa hamwezi Mjibuti, kwa sababu hata Wakenya wenyewe they were supporting Djibouti. Ask yourself, kwa nini watu wengine walikuwa support Djibouti hawako wanamsupport Raila? Inatakana watu wa kwenu wawe patriot wamsupport mtu, lakini kuna watu walikuwa wameshikilia. So kuna watu wako bitter, wako na machungu kwa sababu ya pale mahali aliingilia katikati. Hii taifa sasa tungekuwa tumebadilisha kitambo sana. Tulikuwa tumemfinya Kasongo kwa ukuta, alikuwa na mahali pa kwenda. Mtu aliyemtengenezea mlango ni Raila. So Kenyans are bitter. So pia sisi wengine kwa tunaomba sasa anguka huko ndio ujue vile iko, rudi huku. Sasa tunataka akija achukue kiti ya speaker, achukue kiti ya majority leader, alafu apelekane na Kasongo.
Je, unahisi kwamba Kasongo na yeye wataachana kweli saizi?
Wataachana. Wewe unajua kitu moja na baba, hata ukae miaka 10, so long as ulikuja ukabetray baba ama ukamfanya baba kitu, baba huwa anakuja na kuslap back. Hiyo ndio tabia yake always. Akijua hata kama ulimwenda kichini, hakuna. Wewe angalia hata wanasiasa wote, hata Ruto huyu pia kuna time alimwenda Raila hivi, alifanywaje? Aligongwa, akaja akatolewa na Raila katika waziri. So hiyo kitu moja najua with Raila, mimi kitu moja najua with Raila, character yake. So it's hard kwa yeye kuperform, na nafikiri labda nilikuwa nasikia laana moja alipewa na babake, I don't know, ya leadership wakati akitaka kupinduza chama ya baba. Okay, hizo ni story speculations, but okay, let me say kama ni kweli basi pia ina contribute, kwa sababu kama baba ameongea laana alafu wewe ukaja unafanya na hujaomba msamaha, itakupata. So baba rudi, njoo pambane na Kasongo, mtu tengeneze laini. Lakini mimi nasema kitu kimoja, na leo anisikie sasa naongea hapa, kuna plan na plan yenye iko, yoyote aliyesafu katika serikali ya Uhuru hatutaki. Wacha tu waje wapigane, wafanye vitu vyote watapigana, lakini naamini kuna mtu mmoja anakwenda kuinuliwa tofauti na wale ambao tunaona. Mark my words, nilisema hapo kuhusu Raila, watu wakapiga siasa, nikasema kuna movement inakuja, watu wakapiga siasa. There is a group that is coming, na si hawa ambao mnapiga siasa hapa mkiongea sijui nani na nani, watu wapanue akili yao wakaangalia zaidi. Believe you me, kuna force inakuja.
Asante, asante, asante. Karibu, karibu, tuambie maji.
James. Mimi kwa matarajio yangu nilikuwa nimetarajia baba lazima ataanguka because ni vitu tumekuwa tukijionea, na kwa wale wafuasi wake sugu wenye wanasemanga baba ameibiwa, inaweza kuwa pia ni somo kwamba kule hakuna mtu wa baba alikuwa ameenda, lakini kwa sasa tumeona baba ameanguka na ni marais walikuwa wanamvotia. Hiyo ni dalili moja pia ya kuonyesha kwa miaka yenye sisi tumekuwa tukisikia huyu baba, tulisikia aliachiwa laana, na kweli imethibitisha kwamba ni laana hii inafanya kazi. So mimi ile kitu nilikuwa naonelea vizuri ni baba arudi nyumbani na aende atulie, waachie vijana hapa chini sasa wafanye kazi yao, watu wajiamulie, because hata wale wabunge uliona wakienda huko, wale watu yani mimi nilijionea tu nikaona ni kama vile tu niliona ni vile tu tukiwa huku Kenya, baba akiwa Kenya, wakati wa kwenda kuchaguana tunaonaga baba wafuasi wake wamemzidikisha kwenda kuchaguana, lakini hawavote.
Hiyo ni dalili ya baba kuanguka. So pia hii yenye tuliona wabunge wamejaa kwa ndege wakielekea Addis Ababa, tukajua huyu baba ashaanguka. Na sisi hata vile hiyo matokeo imetokea, tulikuwa tunajua hivyo ndivyo itaenda, because ni kitu tumezoea sisi, hata hatuna nini ile kitu. Sasa tungeangalia tena, we baba angepita namna gani, ili hali pia ule amemshika mkono amebeba damu ya watoto hawa jezi waliuliwa juzi. Baba hakuongea kuhusu hawa jezi, wakati jezi walienda kusukumana na huyu jamaa wakamfikisha mpaka kwa kona, huyu jamaa karibu aashirie serikali. Baba akafanya huyu jamaa arudi wapi? Arudi hapo. Pia sisi tuko na furaha sana sababu sasa wakirudi wote wawili tumeona dalili ya 2027 kwamba baba anaenda kuanguka wakiwa na Ruto. Sisi hata hatuna shida, hata waungane na Ruto kwa saa hizi. Hata wakiungana na Ruto kwa saa hii ni furaha yetu, sababu wanaenda nyumbani asubuhi na mapema. Ruto
Na kwa sasa hali ya mlima iko vipi sasa hizi?
Sasa mlima, upande ya mlima iko imara. Na nimesikia wengi wakisema Gachagua alimtakia mazuri ya kwenda huko Addis Ababa, aende akashinde. Lakini mimi kama mtu wa mlima ninajua vizuri sana ile Gachagua aliongea, alikuwa ameona mbali na alikuwa amejua huyu mzee lazima atarudi wapi? Atarudi hapa. Lakini juu asilalamike aseme ni Gachagua kama vile wamezoea kusema Gachagua ndiye alikuwa anapea majezi pesa mpaka sasa hizi. Sasa hawezi sema vitu kama hizo. Kwa nini? Alimwambia aende. Sasa hawezi sema maombi ya Gachagua haikumfikia. Lakini baba chenye kinamkula ni laana, tuelewane.
Kwa majina naitwa Mackenzie Makato kutoka eneo mbunge la Changamwe, mabunge la Changamwe, mwananchi. Kile ambacho ningesema ni kitu kimoja, ni huzuni ambayo imenifikia ambapo sikutarajia kama baba angeanguka. Lakini wajua, katika mtazamo wa Kenya wengi walikuwa na maoni tofauti tofauti. Hata wadadisi walikuwa wanasema kana kwamba baba anaelekea kuanguka kupitia kwa maoni yao. Wajua vitu nyingi ambazo zinafanyika kwa kusudi fulani. Na sasa sana sana katika ile bunge tulikuwa tukizungumza ambapo siasa za baba zilikuwa ni siasa nzuri sana, lakini tunaweza tukamlaumu mtu ambaye alikuwa akimpigia kampeni. Wakenya huzuni walionao ni kitu kimoja tu, ni ile pesa ambayo imetumika kwa kampeni za baba. Na ila hali Wakenya wengi ni maskini, wanalala njaa, wamepoteza makazi, lakini pesa inatumika kama ni mali ya mtu. Hiyo ndio chuki nyingi ambao Wakenya wamekuwa nayo. Ndiposa sababu unaona walikuwa wanalilia baba haanguke. Wajua katika maandiko na Biblia inasema kana kwamba ulimi ulio na nguvu na mamlaka ya kulaani na kubariki. Vinywa vingi vya Wakenya zilikuwa zikiongea kinyume na matarajio ya baba. Lakini wajua Ruto rais wa Kenya ndiye alikuwa chief campaigner wa Raila Amolo Odinga, lakini amechangia pakubwa kwa kuanguka kwa Raila Amolo Odinga. Ni kwa sababu gani? Kama Mkenya nimeona ni kwa sababu ukiangalia mambo ambayo yamefanyika katika nchi hili la Kenya, watu wengi, watoto wadogo wamepoteza maisha yao, wamepoteza makazi, wengi nyumba zao zimevunjika. Ni kwa sababu ya uongozi ambao ni uongozi duni, ambapo hawezi tukasema kana kwamba tunaye mtu wa kujivunia akichukua uongozi wa Afrika. Je, maswali mpaka yatakuwa sababu gani? Tutakuwa tukijiuliza maswali, vipi huyu kama hatachaguliwa kuwa ni kiongozi wa taifa la Afrika, ila Kenya yenyewe imewashinda kujimudu. Kitu ambacho kingine ningesema ni mambo ambayo yamechangia kwa kuanguka kwa Raila Amolo Odinga. Wacha tuseme kana kwamba ingawaje imetupiga kama Wakenya, lakini kwa wengine ni furaha. Ni kwa sababu tunatumaini na tunatarajia baba akikuja Kenya hii, akirudi kwake nyumbani, siasa zitabadilika.
Kwa majina naitwa John Bosco kutoka bunge la Changamwe. Mimi kwa maoni yangu, na by the way Raila ni kipenzi changu na nilikuwa nafikiri hata anaweza pata uongozi wa kule AU, na by the way angepata wa Kenya, sisi kama Kenya tungekuwa na mileage hata Afrika mzima. Na ya pili, kama Raila ameanguka, kwa roho yangu sikuwa natarajia Raila aanguke, lakini juu ameanguka, hiyo ilikuwa ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ningemuomba arudi Kenya, tumpokelee kama kiongozi wetu na atuoneshe njia ingine ambayo tunaweza enda, na kama inawezekana akija aingie chini ya mwananchi kulingana vile mwananchi anasema na vile anavyotaka.
Ya pili, anje tuambie, je, hawa vijana ambao wanapotea kwa kutekwa nyara baadaye itakuwa ni aje? Na kama inawezekana washikane na viongozi wale wengine watujengee hinji kulingana na vile walikuwa wanasema watatujengea hinji wakiwa na Kalonzo na Karua. Kwa hivyo wakuje washikane na Kalonzo na Karua watujengee hinji, sababu hinji inaenda kuporomoka na kuingia mahali ambapo sipo sisi tulikuwa tunatarajia.
Kwa hivyo unahisi vipi wewe kama Mkenya?
Mimi kama Mkenya ninahisi vibaya Raila kukosa huo uongozi, sababu matarajio yangu ilikuwa ni apate hiyo kiti, pia Kenya ipate nini mileage katika Afrika mzima. Mimi kwa hivyo sikusikia raha, nimesikia vibaya. Kwa hivyo niomba Raila akirudi Kenya akuje waungane na wale viongozi wale wengine watujengee nchi kulingana vile walijenga wakati wa Kibaki, nchi ikuwe vizuri, vijana wapate kazi, maisha ya maandamano na mambo ambayo ieleweki iishe, kutekwa nyara kwa watu kuishe, lakini asikuje kwa kuwa ameshikwa mkono na Ruto aingiane na Ruto, atakuwa pia amepotezea wananchi network. Asante sana.